Mzazi Willy M. Tuva, Selly Kadot Amutabi na DJ Flash pamoja twende mseto.
Producer wako ambaye alikutengenezea njia.
Yeah.
Hebu tueleze experience yako those days kwa close na Wyre.
Yeah, kama Wyre alivyosema, sisi tulikuwa na urafiki, yani tulikuwa na urafiki tangia zamani. Kwa sababu gani? Nazizi, alikuwa kama dadangu, ni kama sister yangu. Marehemu Firoz, alikuwa mdogo wangu. Kwa hiyo sisi wakati wote ni tulikuwa tuko na Necessary Noise. Wyre yeye anajaribu kuipamba kusema kwamba they were looking out for us, lakini kikweli sisi tulikuwa watu wao wa mkono. Sisi ndio tulikuwa wakimaliza show tunanyofua mawaya za speaker, tunabeba, unajua,
Prezzo moja au?
lakini uhusiano wetu ulikuwa ni mzuri. Kwa sababu gani? Sisi pia tulikuwa tunapenda mziki, so tulikuwa tunapenda yani kujihusisha na kina Necessary Noise, kwa sababu hapo ndio tulipata pia kujifunza ile the do's and don'ts kwenye music industry. Kwa hiyo it was out of love, but at the same time tulikuwa na sisi tunachukua hiyo nafasi kujifunza kwamba tukiingia nitakuwa hivi na hivi na vile.
Okay. You mentioned something about the do's and don'ts. The very first, like two things ambazo unaweza sema kwamba ulijifunza cha kufanya na kitu ambacho ulijifunza yani ambacho hufai kukizingatia kama msanii from the Necessary Noise.
Yeah. Well, Necessary Noise, unajua uzuri wao ni kwamba walikuwa na proper management. Kwa hiyo kitu cha kwanza nilichojifunza ni kwamba I need to have proper management mimi kuendelea ni kwenye njia ambayo ninayotaka. Cha pili ni kwamba ile discipline, kwa sababu wakati huo watu walikuwa wanafikiri kwamba ukiwa mwanamuziki unajua wewe ni mvuta bangi, unakunywa pombe, wanawake, anasa nyingi.
Yeah. Anasa nyingi.
Kwa hiyo kwa Necessary Noise, nilijifunza discipline. So hivyo vitu viwili, ndio nitasema kwamba
Yeah. Aha. Nguzo muhimu.
nizingatia kwa.
Kuna mafans ambao wengi nimekuta kwamba kwenye mitandao wamekuwa wakijiuliza hili swali ambalo unajua kwamba kwako ni obvious sana na ni swali ambalo pia najua kwamba ushakutana nalo sana.
Aha. Aha.
Wewe na Nazizi mlitengeneza kitu ambacho Afrika nzima ilikubali.
Kweli.
But kitu gani ambacho kilipelekea mkaamua sasa acha kila mmoja afanye solo?
Unajua initially mbele tupatane na Naz tulikuwa solo artists na tulikuwa tumesema definitely tutarudi after the group project, bado tutarudi tufanye solo projects zetu tuzipursue. However, behind the scenes bado tumekuwa tukiworkia projects nyingi sana unreleased, which we are planning in due time kuachilia. I mean, yeah, just that it's about the right time.
Okay. Also.
Vile nilikuambia kuna ile project nimekuwa nikiworkia ya app that ndakupatia details about.
Okay.
Yeah.
Amazing. It's good to know kwa sababu ni swali ambalo watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza. Another thing ambao iko notable sana na wewe ni katika maisha yako ni kwamba wewe ni mtu mmoja ambao unaishi maisha yako private sana.
Yeah.
Tofauti na celebrities wengine ambao wamekuwa wakicelebrate mahusiano yao na kuyaeka wazi, ndio kwa kupitia kwenye mitandao, kwako imekuwa different. What's the main reason for you doing that? Kwamba ukaamua bwana, mahusiano yangu mimi chini ya maji.
I think inakuanga nini, it's a personal decision na ni character ya msanii as an individual. For me, I prefer to live a very private life. Juu maisha yangu yote iko mbele ya, kama siko on stage, niko mbele ya microphone, niko mbele ya camera. What do I have to myself? Unaona? So that's why na cherish personal life yangu sana, because it's the one thing that I run back home to.
Aha.
Unaona? Ndio na value sana hivyo.
Okay.
Yeah.
So usingependa la siku moja labda mke wako awe kwenye mitandao, labda yeye mwenyewe ashaikwambia kwamba niko na mbona uniposti kama wengine, ashaikuuliza hilo swali?
No, nishai post pia hata kwa TV interview tushatokea.
Ndio, lakini ile yani kwamba mposti posti yani yeah.
Lakini pia unajua yeye pia character yake huwa hapendi publicity sana. So I mean, of course nda respect wish yake.
Aha.
Unaona? Kwa hivyo si ati nitaenda nikimwonika kila mahali.
Aha.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Amazing. Kila mtu anakuaga na choice. So nikija kwako Prezzo. Prezzo, wewe ni mtu ambaye watu wengi wanakufahamu kwamba wewe ndio rais wa swag.
Yeah.
Na ambaye na swag wewe ni mtu ambaye pia kwa showbiz yani umezungumza sio Kenya tu.
Yeah.
Na mahusiano yako ni kitu ambacho kinakuwa gumzo mara nyingi sana.
Yeah, kabisa.
Hebu kwanza nitajie baadhi ya mabinti ambao wana majina ambao ushaikuwa nao katika mahusiano. Kwa haraka haraka tu. Kwa mtu ambaye labda afahamu.
Beyonce,
Aha. Beyonce wa Jay-Z.
Taylor Swift.
Mariah Carey.
Turudi nyumbani.
You know, mbona maswali ya kizushi bro?
Wewe niambie tu. Katika wale ambao labda ulikuwa katika serious relationship, sisemi wapita njia. Nasema kwa wale ambao ulikuwa serious nao.
Kivipi yani?
Yaani wale ambao mlikuwa seriously katika mapenzi, yani kwamba mna yani, yeah.
Ambao wanajulikana?
Yes.
Hamna bro.
Bro.
Hamna.
Hivi karibuni ulikuwa kwenye vyombo vya habari sana, especially kuhusiana na mahusiano yako na AMBER Lulu ambaye amekuwa akisema kwamba mko katika mahusiano. Was it kwanza ukaja ikaonekana kana kwamba yani mmetengana, lakini anakuposti na kusema kwamba anakumiss. What's happening between the two of you?
Yeah, unajua ile mi ni mtu mmoja mkarimu sana. So mi yani ni mtu ambaye napendeka, unaelewa. So unakuta labda mtu ni rafiki yangu, lakini mapenzi yanayoonyesha mtu anakuwa na maswali kwamba kuna uhusiano gani unaendelea hapo. But kikweli, hamna uhusiano wowote, ni ile tu mimi ni mcheshi. And I'm a pretty cool guy myself.
So sio issue na mapenzi ya mahusiano ile ya
Sio issue na mapenzi na mahusiano.
ushailiwaza hilo swala, najua bila shaka ushajikuna kichwa sana. Hatimaye labda umekita kwenye labda kufikiria kwamba nimepata mtu wa kusettle down naye.
Yeah, unajua tatizo ambalo mimi ninalo ni kwamba watu ambao nakutanaga nao hawakuji kunielewa, yani maisha yangu hawapati kunielewa, kwa sababu kusema ukweli sio kwamba najigamba au nini, unajua maisha mimi ninayoishi sio maisha ya kawaida. Kwa hiyo mwanamke asipokuwa mvumilivu au asipokuwa yani na ile kunielewa, then hatutaweza yani kupatana, unaelewa, kwa sababu ya maisha ambayo Mungu alinipa yani.
Mfano?
Kwa hiyo ombi langu huwa ni kwamba nikutane na mtu ambaye atakayeelewa kwamba huyu maisha yake sio ya kawaida, nitamvumilia jinsi alivyo, nitamstiri na nitampa support yani, kwa sababu kama hauna amani nyumbani then akili yako haiwezi kufanya kazi. So kwa ufupi yani,
Sio kweli. Mi ningependa kuuliza hivi kizushi. Mara nyingi wapenzi wako ambao labda mliachana nao wanasema kwamba weakness gani ambayo inawapelekea wao kuondoka, ama wewe unawaacha kwa weakness gani zao?
well, weakness kubwa huwa ni insecurity. Uko wapi, unafanya nini, na nani, saa ngapi, unajua. Mi hata labda wakati huo unaweza kunikuta tu nimeangalia ukuta.
Okay.
For you though, this is what I'm doing, man.
Unaona, nimeangalia ukuta, kumbe mi nalaumiwa kuhusu vitu ambavyo na kweli hapo mzazi naangalia ukuta.
Naomba tuende kwenye break. Nitakuwa narudi, bado kuna mengi sana kuweza kufahamu kwenye mseto.